Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas na hizi ni update za mahakamani kutokea katika chumba hichi ambacho ni cha Mahakama ya Kimataifa ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu. Leo hii tumekuja kusikiliza shauri ambalo lililetwa mahakamani hapa kwa mara nyingine na Kamisheni ya Haki za Binadamu ya Mahakama ya Afrika ambayo imeleta shauri hili katika mahakama hii ya haki za binadamu na watu ambayo ipo hapa katika jiji la Arusha, na kikubwa ambacho kimepelekea kamisheni hiyo ya haki ya Afrika kuleta shauri hili ni kuilalamikia nchi ya Kenya, ambapo wanalalamikia kutokana na kuwaondoa watu jamii ya OGIEKI mnamo mwaka 1974 katika mlima wa Mau huko nchini Kenya. Kesi hiyo ambayo maamuzi yake yalishafanyika na Kamisheni ya Haki ya Afrika miaka 7 iliyopita, lakini jamii hiyo haikupatiwa haki yake, ambapo itakiwa serikali hiyo ya Kenya iwapatie fidia. Lakini pia mwaka 2020 maamuzi mengine yakatoka, hayo yakitoka ikitakiwa jamii hiyo kupewa fidia na kutokuondolewa katika mlima huo wa Mau ambao wao walieleza kama ni asili ya. Lakini pia miongoni mwa masharti ya hukumu ambayo ilitolewa katika mahakama hii ilikuwa ni jamii hiyo ya OGIEKI kupewa kiasi cha fedha milioni 150 za Kikenya kama fidia. Lakini pia mahakama hii iliagiza serikali ya Kenya kufika katika mahakama hii kueleza utekelezaji wa hukumu hiyo kwa namna ambavyo umetekelezwa. Sasa imepita miaka mingi na hukumu hiyo haijatekelezwa, ndipo ambapo Kamisheni ya Haki ya Afrika imeleta ombi hilo katika mahakama hii ya watu na haki za binadamu ya Afrika kuilalamikia serikali ya Kenya kwa kutokutekeleza agizo hilo la mahakama. Shauri hilo lilipoletwa mahakamani hapa, upande wa Kenya ulieleza kwamba unaomba miezi 3 zaidi kwa ajili ya kuleta namna gani ambavyo wana mpango kabambe wa kutekeleza agizo hilo ambalo limetolewa na mahakama hii, huku akieleza kwamba kilichochelewesha muda wote hilo lisifanyike ni mabadiliko ya uongozi hasa kwenye baraza la mawaziri kutokana na uchaguzi uliofanyika ambao ulipelekea mabadiliko ya baraza la mawaziri na maamuzi yote yanayohusiana na shauri hilo yanatakiwa yapitie katika baraza la mawaziri kwa sababu yanategemea sheria na katiba ya nchi ya Kenya. Upande wa waleta maombi wao walilalamikia hilo na kudai kwamba hata hiyo miezi 3 wanatarajia kwamba serikali ya Kenya haitofanya kitu chochote, kwa sababu katika miaka 7 na miezi 3 pia hawakuweza kufanya chochote katika hiyo miezi 3 ambayo pia wanadai kwamba walipewa taarifa kwamba kutakuwa kuna usikilizaji wa kesi hii katika mahakama hii, lakini hawajafanya kitu chochote. Baada ya kueleza hivyo, mahakama kutumia busara zake ikasema kwamba inatoa miezi hiyo 3 kuona serikali ya Kenya itakuja kueleza kwamba hapa imechukua hatua gani ya kulipa fidia kwa jamii hiyo ya OGIEKI na kueleza huo mpango kabambe ambao wameeleza. Sasa nje ya mahakama tupata nafasi ya kuzungumza na wakili upande OGIEKI ambaye yeye alikuwa na haya ya kueleza.
Naitwa wakili mwandamizi Bahame Tom Nyanduga, ni wakili Mtanzania ninayefanya shughuli zangu nikiwa Dar es Salaam, lakini katika mahakama hii vile vile ni wakili ninayewakilisha wananchi wa kabila la OGIEKI. Hili ni kabila dogo kutoka nchini Kenya na ni kabila ambalo kwa asili yao wanaishi katika milima ya Mau ambako kuna msitu unaitwa Mau. Sasa hawa OGIEKI wamekuwa wakija kwenye hii mahakama kuomba wapewe haki zao kutokana na uvunjifu wa haki zao wakiwa kama watu wa asili katika eneo wanalotoka la Mau Forest. Na mara ya kwanza tulifika kwenye mahakama ya haki za binadamu na watu ya Afrika ilikuwa mwezi Novemba mwaka 2014, ambapo tuliendesha kesi kama nilivyosema ya kutetea haki zao na mahakama iliwapa haki. Kwa hiyo ukianzia mwaka 2014 na mpaka hukumu ikatoka mwaka 2017, ni miaka 7 sasa tangu ule uamuzi uliowapa haki zao ulipotoka. Kwa taratibu ya mahakama hii ni kwamba ikishatoa ile hukumu ya awali ambayo ndio imetamka haki wanazostahili, inafanyika tena awamu ya pili ya kusikilizwa ya nini kifanyike katika kutekeleza hukumu. Sasa mahakama tena ilikaa na ikatoa uamuzi wake wa namna ya kutekeleza ile hukumu na kuwafidia wahanga ambao ndio hawa OGIEKI.
Uamuzi huu ulikuwa na tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2022. Na katika maombi au maagizo yaliyotolewa na mahakama ilikuwa ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Kenya irudi mahakamani hapa na kueleza wamechukua hatua gani katika kutekeleza hizo hukumu mbili. Mpaka tunavyozungumza leo au mpaka tulipofika leo wakati wa kusikilizwa ni takriban miezi 28 au miaka miwili na miezi kama minne ambapo mahakama haijapata taarifa yoyote inaonyesha namna gani serikali ya Kenya imetekeleza maamuzi yale. Leo tulikuwa tumejiandaa kuzungumzia sababu, kutaka kujua sababu ni kwa nini hawajatekeleza, ili mahakama itamke madhara ya kutotekeleza hukumu ile. Lakini kabla hatujaanza kusikilizwa, wawakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Kenya waliomba kesi iahirishwe na wapewe muda wa miezi mitatu ili waandae hiyo taarifa itakayokuja kuzungumzia utekelezaji wa zile hukumu. Tulipinga kwa sababu kama nilivyosema, miaka 7 ya awali na miaka miwili na karibu na miezi minne iliyoongezeka hapajakuwa na utekelezaji wote. Kwa hiyo sisi tulipenda tuendelee kuzungumzia hilo tatizo la kutekelezwa. Lakini unajua mahakama inasikiliza pande zote, na sababu zilizotolewa na upande wa serikali ya Kenya zimeifanya mahakama ione kuna umuhimu wa kuwapa huo muda wa miezi mitatu. Na sisi tunakubaliana na huo uamuzi kwa sababu hatuna sababu ya kupinga au kukata rufaa, kwa sababu hamna mfumo wa kukata rufaa kwenye mahakama hii. Lakini sasa nitumie msemo wa Kiswahili, njia ya mwongo ni fupi. Kama hawakutekeleza miaka 7 ile hukumu ya awali, hawajatekeleza miezi 28 ile hukumu ya pili, miezi mitatu tutajua ni nini kimefanyika. Ndio sababu tunasema hatukuridhika na uamuzi, lakini hatuupingi, kwa sababu baada ya miezi mitatu tutajua ni nini kinafanyika na tutarudi tena hapa kuendelea na kusikilizwa sasa kimsingi ni nini kilichotekelezwa na kama kinatosheleza zile hukumu au hapana. Na kama hakitoshelezi, tutatoa sasa wakati huo mapendekezo ya nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba hukumu za mahakama zinaheshimika, kwa sababu kuna tatizo la hukumu nyingi kutotekelezwa, na kwa sababu hizo hukumu hazitekelezwi, wadai wa haki zao wanakuwa hawapati zile haki kwenye nchi husika. Sasa tunataka kuiomba mahakama itamke kwamba kutotekeleza hukumu ni uvunjifu wa mkataba ambao umeanzisha mahakama hii na ni uvunjifu wa mkataba wa haki za binadamu ambao unalinda haki za binadamu wa Afrika nzima. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyojiri katika kusikilizwa leo.
Tunachokitazama sasa hivi ni ulipaji wa fidia. Sasa fidia ni kwa watu wangapi ambao wako affected na hiyo eviction, na fidia ni katika eneo gani hasa?
Kama nilivyosema kwenye hukumu ya mahakama ya tarehe 23 samani mwezi wa 6 mwaka 2022, ilitoa katika maagizo ya utekelezwaji ilikuwepo agizo la kulipwa fidia ya shilingi za Kenya milioni 157. Na kwa kujibu swali lako ni kwamba hizo pesa wanalipwa hii kabila. Hii kabila ya OGIEKII kule ndogo ni watu wasiozidi 40,000 kwa takwimu tulizokuwa nazo, lakini wana manyanyaso makubwa sana wanayoyapata. Kwa mfano mpaka sasa hivi, na ndio tulioiambia mahakama ni kwamba serikali inaondoa kwenye msitu na haiwapi maeneo mengine ya kwenda, wakati mahakama ilishasema kwamba ule msitu wenyewe wana uwezo wa kuishi pale bila kuuharibu. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba pesa itakayotolewa kulingana na hukumu wanapewa jamii ya Waogiek katika utaratibu ambao utafunguliwa mfuko wa maendeleo, na pesa zile zitatumika kwa miradi ya maendeleo ya kabila, kwa sababu ni watu kama unavyowaona waliokuja hapa wana maisha ambayo kwa kweli ni duni, na kwa hiyo ikitolea hiyo fidia itawasaidia kutoa huduma mbalimbali ambazo kwa sasa hivi hawazipati.
Kwa hiyo hata hiyo miradi hawafanyiwi kabisa ya maendeleo.
Ni eneo ambalo kwa sababu serikali ya Kenya inachosema ni kwamba ule ni msitu wa tuseme kwamba ni msitu wa taifa na wasingependa watu waishi mle ndani. Hawa wanasema ule msitu ni eneo lao la jadi la asili, na wanapotoka kwenye lile eneo la ule msitu wanapoteza haki zao za msingi, kwa mfano haki za matambiko, haki za kupata vyakula ambavyo wenyewe wamevizoea katika eneo lile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba kama serikali itakubaliana nao, na nadhani itabidi watekeleze ile uamuzi, ni kutengeneza utaratibu ambapo wakirudi wasiharibu msitu. Kwa hiyo ni muhimu sana waendelee Yani hiyo hukumu itekelezwe ili baada ya pale sasa usimamizi wa msitu uwe ni endelevu ukiwahusisha hawa wananchi wenyewe.
Kwa hiyo wananchi hawa hata kura hawapigi, hawana haki.
Sasa sisi hatukuwa kwenye
Wadau wa mahakama pia ambao wao walihusika kama sehemu ya kufanya maamuzi katika sheria za kimataifa hapa, nao pia wana haya ya kusema.
Hukumu sasa wanachokitaka.
Sio ukaziaji hasa, lakini ni serikali kutoa mrejesho kwamba tangu ishindwe kesi, tangu itakiwe kuwasikiliza waleta maombi, imefanya nini katika kutekeleza amri ya mahakama. Kwa hiyo ni kama status of implementation. Kwa hiyo sasa waleta maombi wanasema pamoja na muda huo kupita hawaoni dalili zozote za serikali ya Kenya kutekeleza uamuzi huo. Na kilichoendelea hapa ni kwamba serikali ya Kenya imeomba muda, imesema bana, tumepata shida kidogo, mushkil na cabinet au baraza la mawaziri likabadilishwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaomba muda wa miezi mitatu ili tuje tueleze mahakama tumefanya nini na tunategemea kufanya nini kwa siku za usoni. Na mimi kilichonileta kwa kweli ni ukweli huo kwamba nilikuwa mdau mkubwa wa kutoa tathmini na namna ambavyo sheria za kimataifa zinahitaji utekelezaji wa kesi kama hizi ambazo zinahusu jamii za pembezoni na zinazohitaji kulipwa fidia kwa watu wengi au collective reparations kwa Kiingereza.
Labda kwa wale ambao walikuwa hawafahamu hii jamii ni jamii ya namna gani kwa Kenya na iliondolewa katika maeneo yapi na katika
Sawa kabisa. Jamii ya Ogiek ni jamii ambayo kwa kiasi kikubwa inaishi kwa kurina asali na kukusanya matunda. Waswahili wengi wanawaita ndorobo, na waliondolewa kwenye msitu wao wa Mau miaka mingi iliyopita, na wanadhani kwamba kuondolewa kule kulivunja haki za binadamu, kulivunja sheria za kimataifa, lakini pia kulikiuka sheria za Kenya ikiwemo katiba. Kwa hiyo walikuja hapa wakiwakilishwa na Tume ya Haki za Binadamu ya Afrika na wakashinda kwa hiyo ngazi ya kwanza, wakashinda katika ngazi ya pili ambayo ilikuwa ni kesi ya namna ya kutekeleza hukumu. Lakini leo sasa ilikuja ni kuja kupitia kwamba serikali imefanya nini, na serikali kama nilivyosema ikaomba muda kwamba basi itekeleze au ilete mrejesho baada ya miezi mitatu.
Daktari, kwa ufupi.
Naam.
Tuondoka katika eneo hili tukiwa tunatarajia siku ya kusikiliza shauri hili huenda ikawa mwakani baada ya mwezi Februari kwa tarehe 15, kwa sababu nchi ya Kenya imepewa hadi tarehe 15 Februari iwe tayari imeleta namna ambavyo imetekeleza mpango huo kabla ya mahakama hii kurudisha shauri hili tena hapa kwa ajili ya kuendelea kulisikiliza. Lakini pia ombi nyingine la jamii hiyo walieleza kwamba wanalalamikia kitendo cha wao kuondolewa katika msitu Mau, na hivyo walitaka mahakama hii ielekeze serikali ya Kenya izuie au izuiwe kufanya shughuli hiyo, lakini mahakama ikasema kwamba ombi hilo litakuja kusikilizwa pia katika kesi ya msingi kwa sababu linatokana na kesi hiyo ya msingi na kuna vipengele ambavyo vinaingia humo. Kutoka katika mahakama hii ya watu na haki za binadamu barani Afrika hapa katika mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa siku ya kesho kuna mashauri sita yanayohusu nchi ya Tanzania na Namibia hapa, ambapo pia hukumu zitatolewa. Utazipata na kuzifuatilia pia hukumu hizo kupitia hapa hapa Global TV. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.